Kikosi cha askari wa kulinda misitu yetu, chini yake Superintendent William Odede Asugo akishirikiana naye Chief Inspector Ali Zuya Athman wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Mariko Omondi Ogola akishirikiana naye Chief Inspector Charles Tathi Mtua. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Said Sebit wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Evelyn Olum wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Chief Inspector William Ojwang akishirikiana naye Inspector Nicholas Mwanzia wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Mary Mugambi wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Na kwa kutufungia gwaride hili la vikundi, Mheshimiwa Rais, ni askari wa gatuzi hili la Kwale, chini yake Chief Inspector Joseph Kalumalewa akishirikiana naye Inspector Abdalla Morandani wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Mwanajuma Gwaya akishirikiana naye Inspector Magdalene Nduta wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa kwa makofi tafadhali, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka uwanjani hivi sasa baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo, chini yake Captain Simon Mwaganda, Senior Drum Major, afisa mteule daraja la pili Paul Nzimbi, wakiondoka uwanjani baada ya kuletea mziki uliopangwa ukapangika katika makala ya mwaka huu ya sherehe za Mashujaa hapa kaunti nambari 2, kaunti ya Kwale. Basi Mheshimiwa Rais, litafuata tamasha la ndege zetu za kivita na nitampisha mwenzangu aweze kuendelea.
Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia hewani, kikundi cha kwanza ndege aina ya Grob 120 Alpha leo hii zikiwa chini yake lead pilot Meja Lucas Wafula Wekesa, zikipita taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais kuweza pia kutufanikishia makala haya ya siku ya Mashujaa mwaka 2024. Basi kitakachofuata Mheshimiwa Rais ni kikundi cha pili ambazo ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5, kawaida yake mwendo wa kasi, sauti kuu, lakini kwa mara ya kwanza zitapita zikiwa taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais. Na ni ndege hizi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia angani, zikiwa katika four ship box formation. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali, ambao huhakikisha kwamba anga letu liko salama, wakiweza kujiondoa katika mfumo huo wa box formation, ili Mheshimiwa Rais waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja jinsi wao ukaweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia hata kwenye fuo za bahari. Mheshimiwa Rais, rubani wa kwanza atatuletea onyesho ambalo atainua pua la ndege takriban digrii 45 kisha kupaa akielekea mawinguni na kutuletea mizunguko ya upande wa kushoto mwa ndege. Kisha rubani wa pili, Mheshimiwa Rais, atatuletea onyesho ambalo yeye naye atainua ndege takriban digrii 60 kupaa akielekea juu kabisa, pia akiweza kutuletea maonyesho ya kushoto. Kisha rubani wa tatu, Mheshimiwa Rais, naye atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege kupaa ikiwa wima, na inapofika upeo wa kupaa basi Rubani atailaza chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Alafu baadaye, Mheshimiwa Rais, tutaweza kupata ndege ya nne ambayo itaweza kutuletea high speed pass, onyesho ambalo marubani huweza kutumia kule vitani, manake sauti hii ukiisikia. Rubani wa kwanza, Mheshimiwa Rais, akiwa tayari kabisa kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, rubani wa pili kama nilivyokuwa nimesema, naye akituletea vertical roll, kuinua pua la ndege takriban digrii 60 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kupaa juu kabisa, kisha pia kuweza kutuletea mizunguko maridadi na kuingia mawinguni. Kisha rubani wa tatu, Mheshimiwa Rais, kutuletea roll off top, atapaa akiwa wima kuelekea juu kabisa kama tunavyoshuhudia hivi sasa. Ameinua pua la ndege, anapaa akiwa wima kulala chali, na tutamuona akiweza kurudi nyuma mahali ambapo hakuna mawingu. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Kisha anayetuletea 4 point roll, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, rubani wetu mkuu, ndege hiyo ikipelekwa na Luteni Kanali Douglas Kitonga Muthuri ambaye ndiye komanda wa kikundi ambacho kinashughulika na marubani wetu. Hivi sasa, Mheshimiwa Rais, tunatarajia ndege yetu ya tano kuweza kuletea onyesho la tano, high speed pass. Ukisikia sauti hiyo, basi ndege hii itakuwa imepita. Tunatarajia hivi sasa rubani huyo akiwa ameshajiweka tayari kabisa ataweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, kama vile naona wananchi upande wa pili wanaitazama, ndio hiyo ndege. Sauti almaarufu Sound of Freedom. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali, Captain Alan Ocheng. Kutufungia maonyesho haya Mheshimiwa Rais, basi ni ndege aina ya Puma, ikiwa ni helikopta spesheli, ndege ambayo ina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi. Leo hii ikipita mbele ya jukwaa hili ikiwa na ujumbe spesheli kwa mashujaa wetu, ndege ambayo leo hii inapelekwa naye ama inaendeshwa naye rubani mkuu Kanali Simon Buuri. Ndege hii ambayo ni helikopta spesheli hivi sasa ikiweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, ikiwa na ujumbe unaosema hongera mashujaa. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla pamoja na mashujaa marubani kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja, na ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala ya mwaka wa 2024 sherehe za Mashujaa, wakiongozwa naye Brigadier Elijah Ndegwa Gatere, Brigadier Collins Mitoko, Kanali Ahmed Ibrahim Boru, Kanali Luka Nandasaba, Kanali Wilfred Nyakundi Orina, Luteni Kanali Frederick Njoli, Meja Charles Obong na Meja Matthew Lorot Ingolan. Pia niweze kuwashukuru Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Adan Abdi, wote wakiwa ni OGW. Niwashukuru wenzangu Senior Sergeant Kisuya, Sergeant Masi Chitai na Corporal Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiwarejesha moja kwa moja hadi kwake Bwana Mike Gitone aweze kuendelea na ratiba ya siku jinsi ilivyoratibishwa.
Mheshimiwa Rais, inafuata sasa gwaride la maskauti wa kike na kiume, Girl Guides na St. John Ambulance. Siku ya leo tunaposherehekea siku ya mashujaa, boma langu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Nitampisha mwenzangu Katana ili aweze kutuvalia njuga kipindi hicho.
Naam, shukrani za dhati sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, basi karibu tena kwenye kipindi hiki cha pili cha gwaride ambayo kinatamatisha magwaride yetu siku ya leo, ikiwa linaongozwa na Skauti, Girl Guides pamoja na St. John's Ambulance.
Mbele yako Mheshimiwa Rais ni bendi ya mseto ambayo inajumuisha ACK Kwale na AIC Chanagande. Vyuo hivi ni spesheli vya watoto Mheshimiwa Rais, chini ya himaya yake Messmaster Ishmael Omar ambaye watatuletea gwaride hili. Bendi, tuendelee. Mheshimiwa Rais, bendi hii inaweza kutuchezea nyimbo za kizazi kipya, nyimbo zilizopendwa na pia vile vile nyimbo za enzi, ambapo siku ya leo wataweza kuhakikisha hatua zote zilizoko kwenye gwaride hili la maskauti zinaenda sawa sawia. Bendi hii Mheshimiwa Rais, mkurugenzi mkuu wa muziki anajulikana kama Dom Alex Ngereza. Drum major siku ya leo Mheshimiwa Rais akiwa ni mwanadada mdogo kabisa Hope Sonia. Skauti Mheshimiwa Rais waliweza kudumiwa hapa nchini Kenya miaka ya awali, na ikiwa wewe ndiye baba mlezi wao, wako na skauti mkuu Prof Jacob Kaimenyi, pia vile vile kamishina mkuu Bwana Victor Radido, wakiweza kuhakikisha kwamba skauti basi inaendelea nchini Kenya na wako katika vitengo tofauti tofauti. Basi kikundi cha kwanza Mheshimiwa Rais kinachopita mbele yako ni Sungura, rangi yao ikiwa ni rangi ya manjano, miaka 6 hadi 12, wanasema do your best. Kikundi kinachofuata ikiwa ni Chipukizi, rangi ya kijani kibichi, miaka 12 hadi 15, wakisema be prepared. Vile vile kikundi cha wanadada hicho ikiwa bado ni Chipukizi Mheshimiwa Rais. Kinachofuata Mheshimiwa Rais ni kikundi cha Mwamba wakiwa wamevalia rangi ya maroon kwenye shingo, miaka 16 hadi 18, wanasema look wide. Skauti Mheshimiwa Rais humu nchini imeweza kuwasaidia vijana wengi sana kuwa na nidhamu wanapokuwa shuleni, hata pia vile vile wanapokuwa nyumbani. Kikundi kinachotamatisha skauti wa kike na wa kiume Mheshimiwa Rais kinajulikana kama Jasiri, rangi yao ikiwa ni rangi ya chungwa, miaka 19 hadi 26, wanasema service ndiyo mwito wao. Vile vile Mheshimiwa Rais, inayofuata ni bendera ya Girl Guides wakiwa chini ya himaya zake mama mlezi, mama wa taifa Bi Rachel Ruto, kamishina mkuu Bi Teresia Chebet Maina, mkurugenzi mkuu wa kitaifa Priska Gadhiga, mwenyekiti wa bodi Honorine Kilangat. Kikundi cha kwanza Mheshimiwa Rais wanajulikana kama Brownie, wakiwa mahiri kabisa wakitembea kwa umaridadi. Kikundi cha pili kikijulikana kama Girl Guides wanapita mbele yako Mheshimiwa Rais. Wanaopita mbele hivi sasa Mheshimiwa Rais ni kikundi cha wanadada ambacho kinajulikana kama Girl Guide wakiwa wamevalia blue wakisema up right. Mheshimiwa Rais, kinachotufungia gwaride la Girl Guides ni kikundi Rangers wakiwa wamevalia navy blue, miaka 18 hadi 35. Na inayotufungia gwaride hili ikiwa kikundi cha kwanza cha wanaume ni St John's Ambulance Ambao wanajulikana kwa kazi yao ya huduma ya kwanza nchini Kenya. Kikundi cha kwanza ikiwa ni Dolphin, miaka 6, miaka 13 hadi 18 kunradhi. Vile vile wanadada hao wakiweza kufunga kikundi hicho, na cha mwisho Mheshimiwa Rais ikiwa ni above 18 wakijulikana kama adults. Basi bendi yetu kwa kuweza kupromosha miziki hiyo na kuhakikisha hatua hizo zinafuata, Mheshimiwa Rais, wanatoka na wimbo. Tuwape makofi jameni wanaskauti wetu wanapoaga kiwanja hiki na tunapofunga tamasha za gwaride, wanasema na kuhenza damasukari. Basi ningeomba Mheshimiwa Rais niweze kumkaribisha mkuu wa kikosi chetu cha State Functions Bwana Mike Gitonga aweze kuendelea na ratiba inayofuata. Karibu.
Asante sana Katana, na tuwapigie maskauti makofi tafadhali. Kwa heshima kuu, naomba na taadhima kuu tuwe watulivu sote kwa maombi, na maombi yataongozwa kimila ni Mzee Salim Mwasabu. Maombi ya Kiislamu tutaongozwa na Shehe Faraji Bakari Omari, na atakayetufungia kurasa la maombi ni Reverend Musomba kwa maombi.
Kaya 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 atusimilani muchisimila navoya vidzo vinivyo hadzo hadzo ino mvula ya pewo simasia mwamba Zahara mloganji mloga nchi yenu ya Kenya, mloga rais wa Kenya Bwana William Samoei Ruto, mloga mahakama ya Kenya, mloga bunge la taifa la Kenya. Hai hai mlungu ukongo mpungu atwa Chigomba Similani alongwa eniani Serabi emeni chitwani mvura kumanya kuimana chime matsonana kumanya kona na gaone mikono mipaha kumanya kuirana ibire magulunguzo kumanya kuchita nagachite Similani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa sikukuu hii ya mashujaa wetu wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tukuomba Mwenyezi Mungu utubariki, utuzidishie kheri, baraka na amani yako Mwenyezi Mungu. Tukushukuru kwa kutupa mafanikio mema katika elimu, afya na mengi tuliyoweza kufanikiwa katika nchi yetu ya Kenya. Twamuombea rais wetu Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto maisha marefu, afya njema, azidi kutuongoza Kenya hii tupate mafanikio na maendeleo zaidi. Twakuomba Mwenyezi Mungu uwajalie viongozi wetu wote na wananchi sote tuzidi kupendana, tuwe na umoja, ushirikiano, amani na maendeleo zaidi. Rehma na amani ziwashukie mitume wako wote. Amin, amin, amin.
Let us pray. Heavenly Father, on this Mashujaa Day, we come before you with hearts full of gratitude. We thank you for the heroes who have paved the way for our freedom and progress. Almighty God, on this Mashujaa Day, we lift before you His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto. We thank you for his leadership and the responsibilities he carries. Grant him wisdom and discernment in every decision he makes. Bless all our leaders in national and county government. Lord, Help us to foster unity among our communities, embracing our diversity as our strength. Gracious God, grant us the strength and the courage that our heroes exhibited in their fight for justice and equality. Let their examples remind us to stand firm in our conviction and pursue what is right. Dear Lord, as we remember those who have fought for our freedom, we also pray for the future generation. Instill in them the values of bravery, integrity, and service. In closing, we ask for your blessing upon our nation. Bless us economically, socially, numerically, and spiritually. In Jesus' mighty name, we pray and believe.
Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Mama wa Taifa Mama Rachel Ruto, Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, Mkuu wa Mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti, Mkuu wa Sheria, Gavana wa eneo gatuzi la Kwale na viongozi wote mbalimbali, mabalozi na maafisa wakuu wa kidiplomasia, wananchi wapendwa, mashujaa kutoka pembe zote za nchi yetu ya Kenya. Na Mheshimiwa Rais, naomba niwaombe mashujaa wasimame ili tuwapongeze. Mashujaa, hebu tusimame tuwapongeze tafadhali mashujaa ambao tunasherekea siku ya leo. Asanteni, mnaweza mkaketi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati ya andalizi ya tamasha hii siku ya leo ya mashujaa, naomba unikubalie tuweze kuingia kwa kipindi cha burudani, na wakaribisha wenzangu Boni na Beatrice wawakaribishe kwa kipindi cha burudani. Karibu.
Mheshimiwa Rais, tunaomba radhi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Rais, burudani ya leo imetiwa vikorombwezo na viungo vya kuvutia mithili ya pilau na biriani. Mheshimiwa Rais, burudani hii imegawanywa kwa daraja mbili. Daraja ya kwanza itashuhudia wanafunzi takriban 520 kutoka shule mbalimbali za msingi gatuzini humu, wakiongozwa na Janet Langat kutoka Wizara ya Elimu, waelekezi wakiwa ni Eric Amuhaya, Faith Mbote, Hezekiah Ogira na Salim Omar. Wanafunzi hawa wataunda miundo ya kupendeza na yenye mafunzo tele kulingana na kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ambayo ni boma yangu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Hiyo ndio itakuwa daraja ya kwanza.
Daraja ya pili, Mheshimiwa Rais, ni burudani mseto. Tutaanza na mchezo wa kuigiza wenye mada Boma Yangu. Mchezo huu utafuatwa na shairi lenye mada Kenya inaendelea, kabla ya wasanii tajika kutoka gatuzini humu kuuteka uga huu kupitia nyimbo zao maarufu. Mheshimiwa Rais, sijui kama unaufahamu wimbo Mimi ni mzabibu, baba ni mkulima. Pia utatumbuizwa na taarabu, mtindo ambao ni maarufu sana hapa Pwani. Hitimisho ya burudani ya leo, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni densi ya Sengenya. Watoto, iwapo mko tayari sasa, uwanja ni wenu. Wanakwale wa Kenya kwa jumla, tuwakaribishe watoto uwanjani kwa shangwe Makofi na vigelegele, karibuni. Ramani ya nchi yetu Kenya, wanaonyesha uzalendo wao na shukurani kwa wanajeshi kwa kuilinda. Tuwape makofi mazuri watoto wetu.
PPMC Production.
Tazama muundo wa nyumba ya kitamaduni, Mheshimiwa Rais, mlango ukiwa karibu na jukwaa lako kutukumbusha historia yetu. Wapi makofi kwa watoto?
Naam, twaingia kwa bashasha. Wakenya tusikilizeni, serikali yaboresha makao kote nchini, ufukara unaisha mijini na mashinani. Rais wetu pongezi, mradi wa Bomani.
Ulize mwenzako hii mwahitaje kwa lugha ya mama?
Ongeza juhudi za serikali kwenye mradi wa nyumba za bei nafuu kwa Wakenya wote. Tuwape makofi mazuri tena wanafunzi wetu tafadhali.
Serikali yashika nyundo, ajira tumeipata. Mwashi usiache tindo, toroli nayo kamata. Twaijenga kwa vishindo, sote nyumba tutapata. Rais wetu pongezi, mradi wa boma yangu.
Mheshimiwa Rais, hawa ni ishara ya wale wanaopata kazi katika mradi wa nyumba za bei nafuu. Hivi punde watajenga ghorofa papa hapa.
Leo inavyomeremeta, Kenya yetu inavyometameta, Kenya yetu inavyomeremeta, Kenya yetu. Kenya, Kenya, Kenya ndo nyumbani kwetu, upendo na amani, amani ndo mila yetu. Najivunia naipenda Kenya yetu, milele daima nitaitunza Kenya yetu. Heshima kwa walotupigania Kenya, leo twaishi kwa furaha, mashujaa tunaojivunia. Ona sasa Kenya uhuru tunao. Kenya inameremeta, Kenya yetu. Kenya inameremeta, Kenya. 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 Kenya inameremeta, Kenya yetu.
Aya, Mheshimiwa Rais, jengo ndilo hilo la ghorofa 4, mlango ukiwa karibu na jukwaa lako, na sasa hivi litafunguliwa rasmi hapa Mheshimiwa Rais, ukiangalia. Wapi makofi na vigelegele?
Kenya inameremeta, Kenya. Kenya inameremeta, Kenya yetu. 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 Kenya inameremeta.
Jumba langu oneni, sasa limefika juu. Hodi hodi twabisheni, ufunguo ndio huu. Wakenya jisajilini, nyumba za bei nafuu. Eti nyumba za bei nafuu. Chukua nyumba za bei nafuu. Jisajili nyumba za bei nafuu. Rais wetu, pongezi, mradi wa boma yangu.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais, kijana huyo mwenye koti zito ana azma ya kuwa rais kama wewe. Sasa anakwenda kufungua jengo hili ambalo ni nyumba za bei nafuu. Anachukua makasi, anakata utepe, tumshangilie kwa makofi. Anakabidhiana ufunguo, anaingia ndani kufanya ziara. Mheshimiwa Rais, pale ndani kuna bed sitters, kuna one bedroom, kuna two bedroom, na zote zina stima na maji na zimesafishwa kweli kweli. Wapi vigelegele wananchi?
Kenya inameremeta, Kenya.
Tuwape makofi mazuri watoto wetu wanapoondoka uwanjani baada ya burudani hiyo babu kubwa. Makofi mazuri wananchi.
Wakenya na tuamuke. Na kama unaipenda Kenya, na kama unaipenda Kenya.
Tatizo si akapike huko nje, atatua na moshi humu ndani sisi.
Mama, uniform zangu zanuka moshi kila siku nacheka huko shule.
Sasa mama, nikapike wapi na nje kuonyesha?
Nyinyi nanyi, eh? Mwataka huyu mwenzenu akapike wapi na mwaona haswa nje kwa nyesha.
Alafu mama, mimi sina huru kwa hichi chumba.
Na ndo maana niliwaambia, mwambieni baba yenu ajenge nyumba kubwa.
Yaani nyinyi binadamu hamna shukurani kabisa. Eh? Wenzenu huko nje hawana hata makao. Nyinyi mko hapa mnalalamika, oh, nyumba ni ndogo, oh, nyumba ya vuja. Hebu nioneni huruma bwana. Kwanza paondokeni hapa. Alafu we mama yake, eh? Huu ni mwezi wa 6. Mimi keki hunipi. Kazi ni kuchochea watoto tu hapa.
Yaani kwenye kinyumba hiki hiki, kupika humu humu, kulala humu humu, watoto tunao humu humu, tena bado wataka nikupe keki. Sasa nasemaje? Sikupi.
Ha! Wazee wenzangu, na wauliza, je, huu ni ungwana?
Ungwana wewe kujisajili eCitizen, boma yangu.
Basi mimi najisajili niokoe familia yangu.
Fanya hivyo basi.
Ndege wako na mahali pa kuenda jioni, wanyama wa porini jua likitua pangoni, samaki wa majini wana makao baharini, wako mpangoni. Na kuna Mkenya hana nyumba mahali, oh. Na zile ziko hawezi kumudu, bei ghali, analilia serikali, ategemea serikali.
Anzeni kujenga,
Kujenga
watoto wetu wasikose mahali pa kwenda. Chukua mawe na simiti, weka kwa mabega, tunajenga, tunajenga.
Hebu njoo huku.
Niache bana, mimi nakwambia sijui.
Mna nini? Mna nini nyinyi?
Mama, si siku zote hajui kuflash choo bana.
Wewe nawe uko kuflash umekujulia wapi kama si humu humu ndani? Eh? Hebu nenda kamfundishe mwenzako jinsi ya kuflash.
Hebu twende huku lione.
Haya, Bwana Muhammad. Karibuni kwa boma langu bwana.
Karibuni.
Mama yake. Hawa watoto wako wapi? Mbona kumenyamaza sana?
Kila mtu amelala chumbani mwake.
Hili jumba hili kama ni hoteli zile za wazungu bwana.
Wewe wasema hoteli? Huku nako kuna maji ya moto na ya baridi.
Na chumba cha wageni kiko wapi bwana?
Muhammad, mimi nimewaleta kwa hii boma yangu ili mulione na nyinyi mkasajiliwe mupate boma yenu kama hii bwana.
Kama ni hivyo bwana, pia na mimi niko ndani ya huo mpango.
Hata mimi niko.
Poa.
Na wewe mume wangu ndio shujaa wangu.
Asante mke wangu. Na rais wetu ndio shujaa wetu. Haya, twendeni niwapeleke kwa huu mpango bwana. Mtalala kwa nyumba za matope hadi lini?
Tunajenga.
Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu. Pongezi kwake Rais kuleta mradi huu. Hizi nyumba sio ghali, bei zake si za juu. Hata asiye na mali ameipata nafuu. Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu.
Kenya sasa ni tajika
kwa yake maendeleo.
Wakenya twafarijika,
kimepanda chetu cheo.
Maboma yetu hakika
yamekuwa ya kileo. Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu. Kenya si kama zamani, nchi yetu inapaa. Ajira tumezibuni, tumeipunguza njaa.
Nzuri. Mkandarasi hakika anafanya kazi nzuri. Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu.
Tusiwasifu kwa nini
Wadau na mashirika
wote walokaa chini,
mradi kwetu kufika.
Kenya ni hame kwa nini?
Na mambo yamenyoka. Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu. Mbeleni twatarajia Kenya izidi kupanda, kila mwenye familia atoishi kwenye banda, hakuna tena udhia wa watu kurandaranda. Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu. Sasa tunalo jukumu la kulinda nyumba zetu ili zipate kudumu warithi watoto wetu. Hii siyo kazi ngumu, umoja ndo ngao yetu. Kenya si kama zamani, sasa nina boma langu.
PPMC Production.
Bendera yetu inapepea dira kwa uzalendo na amani, mashallah. Mimi na wewe tushikane kishujaa, taifa letu ngao yetu inang'aa ng'aa. Uongozi bora, Kenya imeimarika, imetia bora hadi kimataifa.
Twapambana, twashikana, sote pamoja, twasikizana, katika katika tumeimarika, cheza mziki burudika, tumebarikiwa. Peace, love and harmony. Kenya, my nationality.
Kaskazini, kusini, mashariki, Kenya ndiyo nyumbani, meniheshimisha, siwezi pokea lawama. Amani, upendo, umoja na mengi maendeleo, tumeimarika, sijisikii jangwani. Areka shenzi ya bire maalu wazigolole hey. Kenya ni nchi iliyo yangu koma na zilale alume huo huo ache hoya alume huo huo ache hoya hey.
Mapigo ya moyo wangu yanadunda vyema, riziki yanipayo Mungu naipokea Kenya, niukembie minaka ya kweu Kenya, usagaleni osini witenge Kenya, umwenga mwenga bamwenga ndio umwenga, usagaleni osini witenge Kenya, oh Kenya, my Kenya.
Simama, usiogope. Tusimame, tusimame jamani. Wakenya wote tusimame, tujiunge na Mheshimiwa Rais kucheza wimbo huu. Tusimame sote kila mahali.
Owe ndakala nane tanga mwana mazima fundi ndakala nane jaluo baba yelete uwo ayo aye amani oye oyo oyo gaya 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 gaya.
Tuwapongeze kwa makofi tafadhali, na kwa densi hii ya Sengenya. Mheshimiwa Rais, tunafika mwisho wa burudani yetu kama ilivyokarabatiwa na PPMC ikiongozwa na Daktari Donald Otoyo. Na hivi sasa tunawakumbusha tu wananchi kwamba leo saa 8:30 alasiri kutakuwa na mechi za soka papa hapa, tusikose kurejea. Basi moja kwa moja kwako Mike Gitonga.
Asante sana, tuwapigie makofi tena tafadhali kwa hiyo kipindi cha burudani. Asanteni, asanteni. Mheshimiwa Rais, kwa onyesho hilo ndipo tunakunja jamvi la tamasha yetu ya burudani leo tunaposherekea mashujaa wetu. Kauli mbiu ya sherehe yetu ni boma yangu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Mheshimiwa Rais, sasa niruhusu ni mwalike katibu katika idara ya kitaifa ya makazi ama ukipenda nyumba, PS Charles Hinga anene machache kabla tuendelee. Naomba tumpigie makofi katibu wa idara katika housing, Charles Hinga, karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Cabinet Secretaries here present, distinguished guests, God is good. Your Excellency, we are going to have a short session where we are going to witness the handing over of a check to Juakali artisans from Kibra worth 720 million shillings. So allow me to invite the contractor, Mr. Samit Gelot, and the chairman.